Karibu na ile ya Wajackoyah, lakini ni Wanyama. I'm an aspirant in Ruai, Kasarani constituency. Watu wote wa Nairobi ambao mko hapa, ningependa kuwaomba, kazi ya marketing of our party is very simple. Sio kama huko kwingine unaweza pigwa. Huku kwetu very simple, meet the people, ongea nao, wanataka pesa. Hao watu wote wanataka do. So the moment you meet the people, watakuwa wanataka do. Na you tell them professor ako na formation, Na sisi ambao tuko nyuma yake, maze, mambo si rahisi. Mambo ni kumbuka Roots Party even in your prayers. Kumbuka Roots Party, kumbuka kuna wasee hapa tarehe 9 mwezi wa 8 tukipatana hapa nje kwa Kanjo, uniambie umekaziwa parking, I'll give you my parking hapo ndani ya county hapo. Tunashukuru sana, tunapigia Wajackoyah, tingiza mti. Roots Party fire.
Tingiza mti.
Yes. Mimi I'm a telecommunications engineer. I've been working on the Safaricom network for the past 12 years. I'm responsible for the Nairobi East Network. Tukisema Nairobi East Network pande ya Safaricom, tunasema venye Thika Road imekata kutoka Thika hivyo ikikuja iende ingie Ngong Road hivi hadi Ngong pande hii, pande ya East. That is what I've been managing for the past 12 years. Na I'm very sure there is no complaint ya mtu hajakuwa na network. Kama unatoka Nairobi East, if there is a complaint about network, niko hapa, niko very sure I will escalate mahali penye kunafaa. Otherwise, big up my good people. Tuko pamoja.
Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for joining us today for the launch of our manifesto for Roots Party of Kenya. My name is Arjun Chauhan. I'm running for MCA Parklands Highridge. If we have people registered in Westlands constituency, please don't forget to vote for me and my party leader, my father figure, Professor George Luchiri Wajackoyah and Justina Wamae. In a short while, we are going to show you our manifesto. It's for our nation. All I'll say is please vote wisely and peacefully. Na msisahau kutingiza miti. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tingiza mti.
Hamjambo wa Kenya, Wajackoyah oye! Majina yangu naitwa Jonathan Bett, natoka Kitale Cherangani. Mimi nasimama katika chama cha UDP, lakini mkurugenzi mkuu ni Wajackoyah oye! Oye! Mimi naomba kwamba iwapo Wajackoyah atakuwa president, na ninatumai atakuwa president, mimi nitakuwa waziri wa ukulima. Hili nipande bangi ili replace mahindi, kwa vile mahindi huko Cherangani iko bei ya chini. Wajackoyah!
Good evening, everyone. Jambo. My name is Narad Arjan, and I'm vying for Mugumoini Langata. Neguo, Tingiza Miti. We have a vision, and I'm so proud with our party leader, Wajackoyah and Christina. We will make it. This is a vision we have, and it's the future for Kenya. Thank you.
Yeah? Si mumeona ground iko? Yeah? Sasa nataka jamaa mwingine hapa atuongeleshe, alafu ndio tuendelee.
Roots Party oye! Wajackoyah oye! Kenyans, I want you to listen to me. Kwa majina naitwa Rogers Okumu Barasa. I come from Western, and if we elect Professor Wajackoyah today, mimi ndio naenda kuwa MCA wa chama cha Roots Party wa The incoming president, the fifth president, Professor Wajackoyah. Professor Wajackoyah comes from my ward. Ni Mungu sio Mungu? Si ni kweli? I want to tell you this, my fellow Kenyans. The health, as we speak, the health sector is down. The economy is dying. Security is dead. And as I speak to my fellow Kenyans today, I want you guys to elect a visionary leader. I want you guys to elect a leader who is going to do and work on actions. And that leader is none other than Professor Wajackoyah. I want also you guys to listen to me as we unveil our manifesto. If you look at the gentleman seated there, Professor, you look at the strong woman that Roots Party has managed to take over as the running mate. Are they not worth the leaders Kenyans want? Lastly, my brothers, Roots Party, vile mnatuona, has educated leaders. Umeona mtu hapa mwenye anavuta bangi? We guys are saying we need bangi as medicinal value. We need marijuana to improve the economy of this country. I won't say much, my brothers, but I want to urge you, my fellow youth, that come 9th August 2022, which is only around 30-40 days to come, please do us a honor as we celebrate the liberation of this country. Freedom is coming. Thank you, my brothers.
Sisi tunasema freedom is bangi. Freedom is what? I want to call youth leader from Mandera, jamaa anaitwa Eden ambaye ana represent Waislamu. Waislamu pia wako kwa Roots Party wengi sana. Yeah. Eden, Eden, Eden. Kuja uongee na watu kidogo.
Wajackoyah oye! Mimi naitwa Adan and I'm from Mandera. Mimi niko hapa ku represent Waislamu na Wasomali community at large. Sasa I'm part of the officials ya Roots Party of Kenya. Leo it is kwa schedule yetu pia ni we have to, lazima tuuze sera yetu pia. Kwanza leo ni siku ya furaha. Ile tsunami inatendeka hapa, it is felt from Nairobi to Kingston in Jamaica. Si ni namna hiyo? Kwanza kuambia some few points about Professor Wajackoyah. Kuna watu wenye walikuwa wanasema Wajackoyah hakuwa anajulikana na he is a project or whatever. So Wajackoyah, kuna watu wengi kama rafiki yangu anaitwa Anchoko kwa hapa na mimi mwenyewe whom he has sponsored to go to universities. Sasa mtu wanyonge kama mimi sasa ndio tuna recognize Wajackoyah. Si lazima Wajackoyah ajulikane na state, watu wenye wako kwa wenye wanajiita mahustlers na sijui majina zingine. So kama wanyonge wanaweza recognize Wajackoyah, si lazima wengine wajue Wajackoyah ni nani, si ndio? Sasa sisi ndio wenye wanapiga kura na sisi ndio tutaamua, si ni namna hiyo? Kitu ya pili, kuna maulamas na watu wa kanisa wenye walikuwa wanasema bangi ni mbaya. Okay, sisi tunatarajia wakuje watuambie okay, hii kitu kama mna legalize, oh, si lazima tusikize watu wenye wanasema mahaters, si ndio? Sisi tunajua hii kitu will be legalized, si ndio? Sasa hata juzi tulikuwa tunaona kwa media watu wanasema hii kitu ni mzuri, hata mtu fulani akiingia tuta legalize. Ni kama tu wanaiba idea yetu, si ndio? Sasa sisi tunasema hiyo ni idea ya Roots Party of Kenya na Wajackoyah, si ndio? Sasa kama walikuwa wanaogopa mbeleni, sisi tunauza sera yetu.
Kitu ya pili walisema taming snake ni kitu mbaya, ama walikuwa wanaona kama ni that farming of nini inajulikana countrywide, I mean worldwide. Just to touch on a point on the cost of snakes, cobra's venom ina cost around 153 per gallon dollars, that is in dollars. Sasa ikikuja kwa pesa yetu after 3 months ama 4 months tumelipa pesa ya Wachina, si ndio? Wanakataa, wanakataa, wanasema bank haina pesa, wanasema bank haina pesa, na tumewaonyesha list yenye inaonyesha prices ya bank kama countries zenye wananunua wananunuanga na ngapi. Sasa in one year time hiyo pesa yote yenye tunadaiwa tunamaliza, si ndio? So Kenya literally itakuwa country kubwa yenye watu wanakuja wafanye farming hapa. Pharmaceutical companies watakuja hapa wajue sasa venye tunafanya farming, wakuje wachukue venye wata extract hiyo sumu na bangi, ndio waende watengeneze dawa wakuje watutibu, si ndio? Sasa mi nawaambia okay, kitu ingine watu wasiseme hakuna inclusivity kwa Roots Party of Kenya. Mumeona tuko na Warasta, tuko na Waislamu, tuko na Wakristo, tuko na Wahindi na tuko na kila mtu, si ndio? In terms of inclusivity, Roots Party ndio number one, si ndio? Umewahi sikia mtu akitaja tribe ya Wajackoyah? Tunasema mtu fulani ni Mjaluo, mtu fulani ni Mluhya. Wajackoyah is the only presidential candidate mwenye anawaleta Wakenya pamoja, si ndio? Kuanzia dini, kuanzia mtu mgonjwa, watu wazuri na wabaya wote, yeye tu ndio ametuleta pamoja, ndio tukakuwa one person, si ndio? Lazima tuingishe Wajackoyah. Freedom is coming. Asanteni.
Roots Party is the only party which has genuinely recognized young people in this country and given a chance to lead this country. Nataka niite viongozi wa Warasta. Yeah? Niko na viongozi wa Warasta hapa. They come and say a few words. Alafu ndio tuendelee, si ndio? Na Warasta wakijipanga, I want to call our SG, our Secretary General, to come and recognize a few members of our party. But before even I continue, I want to recognize Max, who is the PA. I want to recognize Brian and Edu, who is our communication director.
Thank you. Thank you, Jemo. Kabla tuendelee na program, just a small recognition for a movement and an individual who has been supporting us throughout this journey. The Free Kenya Movement, if you have heard, has been an integral part of the Roots Party, and they have supported us and are now willing to move forward with us on this journey towards the general election on the 9th of August. On that note, can I please request for 1 or 2 minutes Honorable Bob Njagi, the chairman of the Free Kenya Movement, to come and give us some words of encouragement going forward. Bob Njagi, please.
Roots Party, tingiza mti. Roots Party, Roots Party, Roots Party. Hi, Rastaman. My name is Bob Njagi. I'm the chairperson of the Free Kenya Movement. Free Kenya Movement is a coalition of independent candidates countrywide. And so far, we have a number of members of the County Assembly, we have members of Parliament, we have governors, senators, women reps under the Free Kenya Movement. Ile kitu ambayo sisi kama vuguvugu la Kenya Huru hatujapata ni rais, manake hakuna independent candidate alipita kuwa rais. Lakini hapa leo tumekuja kama Vuguvugu ya Kenya Huru, ambaye tunasema kama wagombea viti huru, siku ya leo sisi tuko tayari kufanya kazi na Roots Party of Kenya RPK, na tayari tulianzisha safari hii mwaka 2018 ambapo tulianzisha mchakato wa referendum ambaye inaitwa Free Kenya Popular Initiative. Tuko viongozi mbalimbali kutoka Kenya taifa nzima, na ningependa kuwa introduce wenzangu ambao nimekuja nao hapa leo, nikianza na katibu mkuu wa vuguvugu la Kenya Huru anaitwa Nicholas Oyo, makofi kwake. Tuko na treasurer wetu mweka hazina Bwana Mlialia Okumu, makofi kwake. Tuko na MCA Madam Harriet, tafadhali njoo. Madam Harriet ambayo ni member wetu, ni MCA wa Kitengela Ward, Olosirikon Sholinge Ward. Pia tuko na MCA kutoka Nandi County, ametoka ward inaitwa Maraba Kimeloi Ward, anaitwa Rasta. Rasta mwenzenu ako hapa, Rasta. Not forgetting our wakili wetu ambaye ametuwakilisha kotini. Tuko na kesi ambayo tunaendelea nayo kwa High Court. Tumeshtaki IEBC kwa sababu waliweka sheria kali sana ya kulazimisha wagombea viti huru wapatiane photocopy ya IDs. Kwa hivyo kupitia wakili wetu Karani ambaye pia ni member wa Roots Party of Kenya na ni mgombea kiti wa ubunge, ningependa asalimiane pia.
Rastaman abuo. Rastaman abuo. Freedom ni nini? Freedom is bangi.
Asante. Bila kuzidisha zaidi, manake siku leo ni siku ya RPK. Kwanza ningependa kutoa salamu yetu nikisema weka ngumi moja kwa mkono, ngumi ya left hand. Nikisema people power, higher power. People power, people power, people power, higher power, higher power. Ukisema free Kenya, unasema everywhere. Free Kenya, everywhere. Free Kenya. Yeah, so today we are here as a testament that we have a new liberation that is coming, we have a change that is coming. Tuko hapa manake tunaona ile sera ambaye Rais mtarajiwa Professor George Luchiri Wajackoyah ako nayo ni sera ambayo itaenda kusaidia kila mmoja wetu, kuanzia watoto, watu wazima na hata wazee. Manake tuko na haja ya kutoa mbinu ambazo zitaleta tofauti katika maisha yetu, au sio? Wale wengine wanapeana ahadi, tumesikia ahadi nyingi ambazo zinapeanwa. Tunaambiwa kuna uchumi ambaye itazinduliwa kutoka chini kwenda juu, lakini sijui ni uchumi gani hii. Manake tunataka viongozi wanatupatia suluhisho ambaye tunaona na tunajua. Wangapi wanasema legalize it? Legalize it. Legalize marijuana. Legalize marijuana. Free marijuana. Asanteni, na hatungependa kuongea zaidi, lakini naomba rais mtarajiwa, tungependa kuwa na kongamano ya wagombea viti huru wote hapa Kenya, tukutane na rais mtarajiwa ili tuweze kushikana naye hadi siku ya mwisho kwa debe, au sio? Wangapi wanasema tuungane Free Kenya na RPK? Nione kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki na tuko pamoja. Thank you.
Sasa tunataka pia Warasta. Roots Party is a party for all. It's a party for all religions. It's a party for all young people, old, kila mtu, or religious orientation. Nataka Warasta waongee, iko groups mingi. Unajua Warasta wako na mambo mingi yao. Leo watatuambia ukuje uongee, alafu ndio tupatie hii group hapa ambao ni kama watatupeleka kwa meditation. Thank you.
Wajackoyah. Wajackoyah. Kwa majina naitwa Mathenge Mukundi, Kenya First Rastafari Advocate. I'm also the spokesperson of Rastafari Movement Kenya.
We are offering unwavering full support to Professor. We believe and we trust in him. We want now an economic freedom, financial independence. Sasa tunataka pesa mkononi, hatutaki pesa kwa mifuko ya wakubwa, tunataka pesa mkononi, kila mwananchi apate pesa. We also want legalization. Tunajua bangi ni mmea. We know bangi is a herb. Yes, I. Na hii mmea inaweza tusaidia kuinua uchumi wetu. Tunataka viwanda zenye zimekuwa zimekufa juu ya corruption. Tunataka pesa irudi kwa mwananchi. Thank you.
Warasta hapa wanataka kufanya chant, nimeambiwa inaitwa chant. Wafanye chant yao, alafu kiongozi wao ataweza kuongea kidogo, atuambie what the Rasta community is saying. Sawa, take it, take it. Tuendelee, tuendelee. Rastafari.
Glory be to God, sound and power. Glory be unto the Most High, Father of creation. As Jah was from the beginning, Emperor Haile Selassie is, and forever shall be, Jah word without end. Are you feeling iron, my people? Freedom! Tikisha! Tikisha!
I said to free up, we black brothers in Africa, free up, we black sisters. Imperialism.
Mr. Freedom,
We black brothers, free up.
yeah!
I said to free them up, free them up, free them up. Babylon, free them up, free them up, free them up.
A people without knowledge.
I and I tired of colonialism. I and I tired of imperialism.
A people without knowledge of their past is like a tree without its roots. Know yourself, black man, and love your culture, because the Almighty has made you as a perfect being in this creation. You are no lesser than any. Mr. Black Liberation Day.
Black Liberation Day.
Ah, what a
Great day this must be
when
Africa is free.
no more apartheid, no more
Genocide
when Africa.
is free.
For so long, and our forefathers have been toiling in captivity and brutality that has been brought about by the colonial master. 1540 years ago, our forefathers died in the sea while they were being taken against their will to Work on the cotton plantation and sugarcane plantation so that they can benefit the people who are not of our culture.
Haile Selassie I the first.
And I take this minute to remember Patrice Lumumba, Haile Selassie, Dedan Kimathi, Kwame Nkrumah, Aggrey Jaden, and all the freedom fighters who have stood for our liberation. Haile!
Selassie. We are the children of the ancient Africa, ancient Africa, ancient Africa. We are the children of the ancient Africans. Oh, yes, we are. Civilization come from ancient Africa, ancient Africa, ancient Africa. Civilization come from ancient Africa. Oh, yes, we are.
Maths and physics.
Come from ancient Africa, ancient Africa, ancient Africa. Math and physics come from ancient Africa. Oh, yes, we are.
Professor Wajackoyah.
Is an ancient Africa, ancient Africa, ancient Africa. Professor Wajackoyah is an ancient Africa. Oh, yes, we are.
Love yourself, love your roots, because yes, sir, your forefathers are the beginners of all the civilization. Civilization sprang along the river Nile to the all parts of the world. Haile! Selassie. Jah!
What Red, gold, and green.
And I, glory be to one sound and power. Glory be unto the Most High Father of creation, Emperor Haile Selassie I the First, Wise Menen I. Glory be unto Marcus Mosiah Garvey, who say and prophesy and say that the time for the black man liberation is here. Where are the great man and the great woman of Africa to represent I and I in this time? Haile! Jah! Rastafari. Yes, I. Black power. Yeah, man. My name's Rastafari Lojuron Aggrey Jaden. I and I is the chairperson of the Rastafari Society of Kenya. You have seen I and I in the battles in the court when we are defending our children against the cutting of their hair, which is the black man's blessings, because akili ni nywele, akili ni nywele. And we give thanks that through the court, the government of Kenya have declared that Rastafari is a faith like any other faith in the world and must be respected and according to the Constitution of Kenya, which brings us all together, Article 32, that all Kenyans are equal. I and I as Rastafari have been through great tribulation. As we all know the history, we are all historians and lovers of history, because people without knowledge of their past is like a tree without its roots. We all know that the history of Rastafari begins when our forefathers were taken against their will to the land of slavery to go and work for freedom, work for free for 400 years. A time has come now, 50 years, 55 years after independence, that God has sent for us another Moses. Because the problem that faces our continent today is malnutrition, poverty, sickness, illiteracy, and lack of opportunities for the young people. And we know very well that Africa is blessed with the sun, the soil, and fresh water, that if given opportunity, we are able to feed the world, not only with food, but provide medicine, and as well as also provide guidance To reduce immorality and the threat of nuclear warfare that we are seeing today happening in the rest of the world.
Rastafari.
So let us take this matter that is before our hand and this period as a serious time. Young people who have their voting card, please do not sleep. Turn out in large number so that you can make the rightful decision.
Selassie I the first.
Our people should stop suffering from cancer and poverty, because we are the richest continent in the world.
Selassie I the first.
Yeah, man. And I have a lot to reason, but today is not our day. Today is the day for our chairperson and our elder, Wajackoyah, to come and tell us how he has a plan for the youths of this nation. But please, as Your Excellency, as you ascend to be our fifth president of this country, remember that the Rastafari community has been sidelined for so long and marginalized, and our story has been misinterpreted. Please, as you enter, let us come closer to you so that we can also provide advice on how to preserve our environment and how to protect our culture as the indigenous people of Africa. Eli?
Selassie I the first.
Before I step out, let me give my president here 1 second to greet you all. Eli?
Yes, sire. Yeah, my name's Gitau Munene, and I am a traveler. I travel around Africa, between Cape Town and Cairo. We do tourism, something called overland safaris. But I'm not here to tell you all that. I'm here to tell you it's time now to rise up, and it's time now to change up the perception that you have towards the word called marijuana, ganja. Change your perception. Go and check up videos on YouTube. We have a small video which is very interesting. It's called Hemp for Victory. This Hemp for Victory, it will prove you that it will show you why America today is a superpower. Your grandmother, even the toddler at home, make sure they know what marijuana is capable of and what ganja is capable of and what hemp is capable of, so that we don't have this perception of saying marijuana is bad and marijuana was created by the Most High, like the way we are created by the Most High. Okay? So it is our duty. We make sure that Roots Party ascends to State House with no any complication. Full peace and love. This is what we preach as a Rastaman and as an African. So, tingisha miti.
Tingiza mti.
Tingisha miti. Yes, make sure you don't forget, if you shake the tree, the fruits will fall down, and when the fruits fall down, you'll be healthy. So, Roots Party all the way. Blessings to the Most High.
Tingiza mti.
Wapi kelele ya Warasta? You know, our fifth president, Professor Wajackoyah, and our deputy president, Justina Wamae, wamesema they are going to guarantee religious freedoms. Kama ni Waislamu ujue Friday itakuwa ho. Saturday pia tunatuli na Sunday pia. Nataka tuko na wakadinali ndani ya nyumba. Yeah? Subaru ziko area, si ndio? Wapi kelele ya wakadinali? Kabla wakadinali wakuje, nataka the makufu na tear gas. Yeah?
Atufanyie mambo yao kidogo, tuchangamke, tusimame kidogo, tu dance. Hebu kila mtu asimame.
Yeah.
Kila mtu asimame. Kila mtu asimame.
Yeah.
Si ndio? Hebu kaende kaende basi.
It's the DJ. No time to waste. Drop it. Drop it. Kama unapenda reggae, kama unapenda WAJACKOYAH wewe. Nasema sema skanking, a grooving, and better move your body skanking, a grooving, under pressure, yeah, skanking, grooving, under the pressure of the okay. Hey. What you say? Mikono to mikono. Skanking sweet. Everybody wanna feel like me. Forget the troubles and the hey. Come on, come on, come on, come on, come on. Hey. Kick it again, no time to waste. Kwenye waya pasa wanate. Wale wa Roots Party mikono chi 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 chi. Nimekaa na Profesa WAJACKOYAH wakiwa na Justina. Wapi kelele ya Justina WAJACKOYAH? Hey. What? Hey. One thing. Peso. I just wanna smoke, feel and I'm to some. Beba, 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 beba. Sama ganja planta, call me the ganja. Mkono juu ya hewa kama napenda WAJACKOYAH Profesa. Oh. Twende kazi wewe. Everybody, they want to blame it on them. Unajua, Dema, our vice president, our incoming vice president, this one happens to be her favorite reggae song. Au sio? Wapi kelele ya Vice President Justina? Haya, nataka uweke mikono kama unainua mawe ya chini. Weka chini. Everything they want to blame it on them. Hey. Blame it on the Rastaman. Everything they want to blame it on the Rastaman. Rastaman is what? Rastaman is a peace. Channel no trouble, no one. Professor WAJACKOYAH. Corruption, eh? What he can. That's the nature of a Rastaman. So I know Everybody is feeling. Kata, kata simu, kata simu. Kata simu, tuko wapi? Kata simu, tuko wapi? We don't want disturbance in our head. Let it go, Mr. DJ. DJ kwenye mix anaitwa Dema Kufu. Dema Kufu. Alafu mimi ndo pasta wa Warasta. Kwa majina tia Gasana Baba Dede Baba Nane. Beba, beba. Anafanya Rasta. Wale wa Roots Party. Inaitwaje? Are you really gonna mash up it? For one, for the one. Profesa Wajackoyah ndio kusema. Wapi mikono ya profesa? Weka juu, weka, weka. Kama uko na kura na unajua unapigia profesa, weka mkono kwa hewa. Weka juu, weka. Yes. Everybody see the border. Hey. Kila mtu weka ngumi chini. I'm a living out of hey, I'm a living out of room. Ah, ngoja. Unajua tarehe 9 mwezi wa 8, the fifth president of Kenya anaitwa Profesa George Luchiri Wajackoyah. Hey. Wapi mikono ya Roots Party wewe? Ina rasta somebody say pull. Kata simu, kata simu. Kata simu, tuko wapi? Beba, beba. Hey. Ina rasta man party, party, party. Jemo, Roots and Chalice, I see big roots and when I say professor, you say Wajackoyah, professor, professor, professor. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tunaweka kura kwa profesa, profesa wakiwa na Vice President Justina. Kelele, kelele. Over to you, Jemo.
Haya, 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 tukae chini sasa. Acheze moja, acheze moja. Haya, Demakufu moja moja hapo tufungue.
Amitekoso. Ah, round two. Nataka ianze pale mwanzo, pale juu kabisa. Juu, yani inakuja ni kama ni Bible verse. Unanicheki inaanza in style. Hapo hapo. Unapenda reggae ama ni peer pressure? Unapenda profesa ama ni upuzi tu uko nayo? Utapigia profesa ama unatuenjoy? Weka mkono mbili juu ya hewa, weka mbili, weka mbili. Mikono juu, mikono juu. Hey! Wajackoyah anaitwa nani? Hey!
Mimi ni Tear Gas ama Baba Dede Baba, na mimi ndio pasta wa Warasta. Kuna kitu moja ilikuwa inanikatia sana nikiwaona wakitumia reggae vibaya, lakini sasa tuko na mwenyewe Professor George. Sikia hii. Oh! Waambie pasta wa Warasta amesema wasitumie reggae ovyo ovyo, sawa? Reggae ni ya Wajako. Wajako. Let's go. Weka mikono mbili juu ya hewa tafadhali. Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere. Reggae in jail, reggae in church. Everybody likes reggae. They try to kill it. Yes, again. One. Hey. One. Is the only one. Only one. Aya, nyosha Profesa kidole moja. Nobody can stop reggae. Nobody can stop. As long as you are professor. Nobody can stop reggae. Hey, cause reggae is. Hey. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Hey. I went to a party. Unajua, nimewaambia favorite song ya our deputy president, si ndio? Lakini sasa nataka kuwaambia the favorite artist of our fifth president. When I say Lucky, you say Dube Lucky. Special for Professor Wajackoyah. Let's go. Kama wewe ni mrasta unapenda amani, mkono juu. Ukiweka mkono moja ingine inakatwa na shetani. Weka mkono mbili juu ya hewa tafadhali. I went to a party the other night. At the party, I was disappointed. Super MC I Yeah, was a crackers, and we could hear was a shooby dooby. And the music they played, there was my king of we have our own right now. Wapi uko? Tuma. Reggae. Nyosha Profesa kidole. We are going back. Reggae music. I want some more Lucky Dube. 1, 2, 3. Let's go. Beba, beba, beba. Wapi? Somebody say Bruno. Legeza mdomo masaa mbele. Mbona sioni mikono ya wazalendo juu juu juu? Weka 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 weka. Wajackoyah lakini amerudi. Amerudi mtaani. Ananiambia Baba Dede, sasa ndio sasa. Hey. Oh. Many oh, paradise.
Sawa, sawa, sawa. Tutulie kidogo, tutarudi kupiga densi. Sawa, sawa. Haya, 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 haya. Sawa, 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 sawa. Tutulie kidogo, tuingie nafasi ingine where we are going to unveil our manifesto. This is one of the serious businesses of this country. Na kuna Mokorino hapa, simama usalimie watu, wave to the people. Kuna Mokorino hapa ndani, salimia watu tu hivyo, weka mkono tu hivyo. Sawa, anaitwa Heze Junior. Haya, haya, sawa, sawa, sawa. Sisi tunasema ni bangi ya kuuza, lakini unaona hata Mokorino wako na mambo mengine, lakini tutaongea. Please, please, it's okay. Ni sawa, ni sawa, sawa ndugu yangu, ni sawa. Atakuwa transporter. Haya, sawa, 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 sawa. At this point, nataka nimwalike our deputy president Justina Wamae aweze kutupatia vision ya nchi, then akimaliza atuitie rais wetu wa tano ambaye anaitwa nani?
Wacha.
Justina, Justina, please. Take it, take it, take it.
Wapi kelele ya Justina Wamae?
Asante, asante sana. By the way, hiyo wimbo ina message. Rastaman anablemiwa kila kitu. Kweli uongo? Leo nilikuwa meeting ya youth council asubuhi, wenye waliona, yes. Na mi nilicommit on behalf of Kenyan youth that we shall not be used to perpetrate violence. Swali ni, nilikosea kucommit? Mi hata niliwaambia Rastaman is a peaceful man. Kwa hivyo sisi tunajua future ni yetu na watoto wetu. Generation inakuja ni sisi tuna lead nchi. Kwa hivyo tukipigana tuvue ghasia, tunaharibu mali ya watoto wetu na mali yetu, si ndio? Kwa hivyo niseme, unakumbuka tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa andika insha na unatumia msemo kama nina furaha bila kifani. Unakumbuka hizo vitu? Mimi furaha yangu iko hivyo, na niwashukuru kabisa kabisa. Pia nishukuru Wakenya ambao wametutengenezea merchandise. Yani Roots Party has not spent anything on branding, but naona Mkenya ananunua t-shirt, Mkenya ananunua banner. Kuna yani Kenyans are supporting us. Na mimi niko na confidence nikisema our campaign is people driven. Najua hiyo, I salute all of you, but I would want to appreciate one lady, Mama Yunia. Please kuja tu, ndio wale wazazi wako nyumbani waone mama wa hii age ana support Roots Party. Mama wa hii age anatumia hela zake, ametengeneza vikombe za Roots Party na wa Profesa Wajackoyah. Mama wa hii age anatengeneza merchandise. Karibu mama. Mimi nataka pole pole, si tuko na challenge nyumbani ya kuconvince wazazi wetu, shosho wetu, kuka wetu. So naona hii maneno ni bangi, si ni kitu mbaya. But Mama Yunia akisimama hapa, it speaks volumes. So ndampatia 1 minute Atuongeleshe kama vijana Roots Party na Kenya mzima wajue hii chama iko na watu machua. Karibu mama.
God is good all the time. Uliza mwenzako uko na kura au ni kujaza rumu na kucheza dance? Wajakayo oye! Kila nyumba iko na mama, iko na nini na ladha. Nani anaangalia chakula kama iko chumvi? Tuko na mama Justina oye! Oye! Mi kile ningetaka kusema ni kushukuru Roots Party na honorable wetu Profesa Wajackoyah. Digrii 7 16 ni mchezo, ni mchezo. Tumesoma kwa historia, kwa media, amesoma, amesoma, ni kweli. Amefanya kazi gumu, kazi gumu, hakina kazi gumu kwa binadamu, ni ukweli. Amuka asubuhi, elekea na njia, ambia Mungu yako, leo natoka kwa nyumba, nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, nataka kwenda shule. Kukiwa kama umeenda shule, masaa ile uko free, enda ukafanye kazi. Ni kweli. Nashukuru ma'am, nimeshukuru mheshimiwa wetu. Niko nyuma yake. This my daughter. I'm behind you.
Unajua, today is our day. We are here to demystify Roots Party. Si ndio? Watu wanapenda kusema mambo mingi. Mengi yameandikwa kwa magazeti. Ati sisi ni project. In fact, sasa naweza sema enyewe gazeti yenu ifunge nyama. Ukweli uongo? Mimi nataka kuuliza Prof nikiwa hapa. Prof, umeona vile Wakenya wanatupenda? Wanatupenda bure. Eh? Bure, Prof. Kweli kweli sisi venye mnatupenda tunaweza asaliti? Hapana, we cannot. Tuko na nyinyi mpaka mwisho. I want to assure you that as Justina Wamae. Mimi yani hata leo tumeimba national anthem. Karibu nilie. Unaona venye tunasema Kenya istahili heshima. Mio basi imeniguza nikaona ukweli inastahili heshima. Lakini tunakosa heshima kwa nini? Hatuna pesa, mikopo huku na pale, tunataka donor funding na tuko na shamba zetu. Mbona tusiekelee industrial hemp ama namna gani? So hivyo mimi nasikia tu mkiona nikilia mjue tu ni furaha. Lakini kwa unyenyekevu kabisa. Hizo vitu ndio zinafanya mtu asikie uchungu kwa Mkenya. But mimi ningewaomba kwa unyenyekevu. Unajua pia Rastaman na watu wa Roots tunaambiwa we are jokers. Mimi ningewaomba tu mniruhusu nisome tu hii speech juu niliandika from my heart na mniruhusu niongee kwa Kizungu so that we can prove to Kenyans that one, tuko na agenda. Kweli uongo? Tuko na agenda. Kweli uongo? Na tuko na future. Kweli uongo? So let me read this speech kwa sababu hii niliandika tu from my heart. Na tuta maintain, eh? Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, all protocols observed. My name is Justina Wangui Wamae, the presidential running mate to Professor George Luchiri Wajackoyah. As a Kenyan, I have first-hand experience on how hard and tough it is to be a Kenyan. This opportunity is simply humbling to me, given that back in 1997, I was 10 years old, being brought up in Kibera, which was in Langata constituency then, and being in the same ballot paper 25 years later with my MP then, and most of the people who we are competing with have been in politics directly or indirectly.
Guys, I'm humbled. And this speaks to wale watu wako nyumbani, children who are watching us, because I know as it is, wazazi wanaforce watu waone news. My parents used to do that. So I'm sure there are young kids at home wanaona hii by default mzazi is watching. It is clear that wanasema your dreams are valid. Do not be scared to dream. Kweli uongo? Haya, niendelee nisema. Today, I'm delighted as a woman and a youth to be on the decision-making table. This Roots Party ticket seeks to convert youth and women into frontline agents in the development agenda of Kenya. And to this end, Roots Party is cognizant that the presidency has two aspects. The hard aspects, which is legislations and regulations, but the soft aspects, which speaks to the minds and hearts of Kenyans. Roots Party has listened to the minds and hearts of Kenyans. And we are saying it is not right that 5.5 million youths are unemployed, 1.2 million Kenyans living above the poverty line of 220 shillings daily, high cost of living occasioned by increased taxes, high debt, which is approximately 10 trillion, meaning a child conceived today owes 189,000 Kenya shillings. Huyu ameconceiviwa. Human rights issues, because when I say Kenya istahili heshima, some people who are victims of the 1998 bombings were never compensated, but others were. What is the role of our government? To protect its people. Kenyans are stuck in the Middle East. Women, men, seeking greener pastures. How is the government protecting them? In this backdrop, Roots Party is the solutions to Kenya. Roots Party seeks to uphold the respect of Kenyans by first paying off our debt quickly as soon as possible. Shun donor support and instill confidence in our people that grass is greener in Kenya. Join us, let us water our grass in Kenya. As I stand here, I seek to speak to both men, women, and the youth. This demography requires us to amplify their voice. And the most important thing, tuliambiwa si pesa mfukoni, ni pesa mkononi. How are we going to achieve this as Roots Party? Number one, we want to legalize and regulate marijuana in this country. Marijuana is used across 9 sectors, producing over 25,000 products. The sectors are food and beverage, automobile fiber, construction and insulation, plastic and paper, furniture, textiles, cosmetics, lubricants, and medicine. All this we import. Kweli uongo? Yet we have people here, our own labor, who can do it. Many people at home might be asking, why did Roots Party focus on industrial hemp or marijuana? You know, someone was telling me you can do potatoes. I mean, the results are the same. But we have gone into research. Mulisikia Daktari Ogot hapa. Unaona huyu mtu amesoma. Let us respect watu ambao wamesoma. And also let us learn to appreciate our own knowledge producers. You know, most of the time tunasoma maneno za wengine, we consume knowledge, but we are focusing on Kenyan knowledge producers like Dr. Ogot. Why industrial hemp? Ukiangalia global prices, maize 90 kg is 3,000. Sugarcane, the government is